Nyota ya nne ni Kaa, ni wale ambao waliozaliwa tarehe 22 ya mwezi wa 6 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 7. Mwaka huu ni wakati mwafaka kujiendeleza katika masomo, pia kutafuta njia za safari mbalimbali, na mtaongopewa zaidi. Utafanyiwa vituko pia zaidi, na unazo nafasi za kusikilizwa, japo ukaongea utasikilizwa na utafanikiwa ukiwa hauna mikosi. Namba ya bahati ni namba 1. Upande wa afya kwa nyota ya Kaa mwaka huu utataabika kwa homa za matumbo, yaani ulcers. Na wale ambao watabahatika kupata ujauzito watahitaji msaada wa kinyota zaidi ili mimba zao zisiharibike. Kwa nini? Kwa sababu mashaitani watasumbua zaidi. Na upande wa mapenzi kwa nyota ya Kaa mwaka huu mahusiano yataimarika katika upendo uliokuwa mzuri wa kuvutia. Ndugu na jamaa watakupenda na uwe makini zaidi katika mahusiano. Nyota ya tano ni nyota ya Simba, ni wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 7 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 8. Mwaka huu unayo nafasi ya kujikwamua katika dhiki zako, utapata heshima pia katika jamii. Wazazi au watu maarufu watakuinua kwa nafasi zao, na utaandamwa na malalamiko ya hapa na pale. Unayo nafasi ya kupewa mali na wenye mali ikiwa huna mikosi. Na hili ni jambo muhimu, litafutie utatuzi sahihi ili bahati hii usiikose. Namba ya bahati ni namba 2. Upande wa afya kwa nyota ya Simba mwaka huu utasumbuka maumivu zaidi katika moyo, na homa za malaria zisizopotea zitakusumbua. Na upande wa mapenzi kwa nyota ya Simba mwaka huu mahusiano yako hayana mwelekeo wowote, utajiona upo upo tu. Shughuli za kuimarisha usizipuuze, hasa kupitia nyota zenu. Wasikilize wazee na wajuzi walio wa uhakika. Unaweza kupoteza vitu muhimu usipofuata utaratibu. Nyota ya Mashuke ni nyota ya sita, ni wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 8 mpaka tarehe 22 mwezi wa 9. Mwaka huu utapata pongezi mara kwa mara, utapata mialiko kwa marafiki zako, utapata mali bila matarajio, hasa ikiwa huna mikosi. Hii bahati haijawahi kutokea kwako, ni miaka kadhaa. Kwa hiyo una nafasi nzuri mwaka huu. Namba ya bahati ni namba 3. Afya ya nyota ya Mashuke mwaka huu utapata mishtuko mikali zaidi ya uchafuzi katika tumbo lako. Akina baba nao watasumbuka kupata au kuendelea kwa maradhi ya tezi dume. Upande wa mapenzi kwa nyota ya Mashuke mwaka huu utafurahikia ndoa na mahusiano yenu. Ni vizuri kutafuta utatuzi wa kinyota au ushauri, na uwe mwangalifu wa kipato.